Na msikilizaji wa 93.7 Jembe FM, kama ambavyo nilikujuza, pia tuongana na George Kivumbi hapa kuhusiana na breaking news wakati huu, kujua nini ambacho kinaendelea kujiri pia. Yes, George Kivumbi, bila shaka unanipata vizuri kabisa wakati huu.
Yeah, kupata vizuri Jacob Mrai.
Yes, sawa, karibu sana, tujuze nini ambacho kimetokea wakati huu.
Naam, Jacob, ni majira haya ya usiku tumeona wakazi kutoka maeneo mbalimbali wa hawa walioko Bwiru tumepatwa na mshangao baada ya kuona idadi kubwa ya watu inaelekea kwenye moja ya miaro hapa upande wa Bwiru Ziwani. Sasa mara baada ya kuweza kufuatilia na kukuta eneo hili kuna umati mkubwa wa watu na inaonekana kuna taarifa ambazo si njema katika eneo hili. Tukasema tumtafute mwenyekiti atueleze nini ambacho kinaendelea, wakati ambao tunaona watu wa uokoaji wako hapa, lakini vile vile hata mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda naye yuko katika maeneo haya. Mwenyekiti, karibu sana. Pengine utueleze majina yako na utambulisho wa eneo hili na ni kipi ambacho kimetokea wakati huu.
Okay. Naitwa Samuel Magaiwa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Bwiru Ziwani.
Hem, tueleze nini ambacho kinaendelea katika eneo hili mwenyekiti?
Ndio, ilikuwa kama saa 1 wananchi wamenipigia simu kwamba mwenyekiti, toa msaada, kuna watu wako kwenye boti wanapiga kelele ya kuomba msaada na ni sauti za watu wengi. Kwa hiyo baada ya kukaribia kwenye tukio tukaanza msaada wa kwanza kuokoa watu na mitumbwi, lakini nilipoona zoezi ni kubwa, nimempigia DC, nikampigia OCD, na tunashukuru serikali yetu wamekuja kwa haraka sana. Zima moto tunao, mkuu wetu wa mkoa yupo, OCD yupo, magari ya ambulance yapo, magari ya polisi yapo. Tunapookoa wale manusura tunawapeleka moja kwa moja hospitali ya Sekou Toure kwa huduma.
Umezungumza kwamba ni majira ya saa 1 ndipo ambapo tukio limetokea, na hawa watu walikuwa wakitoka eneo hili kuelekea wapi na hicho chombo kinaitwaje?
Chombo wanasema kinaitwa Falcon, na taarifa za awali za manusura wale abiria, kwa maana ya abiria, wanasema wamepanda Kirumba wakiwa wanaelekea Goziba. Yes.
Sasa wamejikuta katika eneo hili. Vipi mpaka hivi sasa kwa wakati ambao umefika na hali ya uokoaji, na pengine kuna taarifa zozote ambazo ungeweza kuzipata, idadi ya watu ama kuna lingine ambalo ni kubwa zaidi?
Taarifa zinasema walipokuwa wameanza safari wameona sehemu inatoa maji, wakatoa taarifa kwamba kuna sehemu inatoa maji, lakini wapo waliosema turudi, wakawa na kigugumizi cha kurudi, wakasema tuendelee, maji yanatoka kidogo, ndo ikawa hiyo shida. Baada ya kuona shida imekuwa kubwa, wakahitaji sasa kugeuza kwenye uelekeo wa kuelekea airport ili kutafuta msaada. Lakini taarifa zinasema kati ya watu 38 waliokuwemo au 40.
Pengine chombo hicho kilikuwa ni cha abiria ama cha mizigo?
Chombo cha abiria, maana tumeokoa jinsia zote za kike, kiume na watoto.
Naam, vipi lakini mpaka hivi sasa juhudi za uokoaji pamoja na ushirikiano ambao mmeupata kama watu wa huku Bwiru Ziwani?
Tunashukuru Mungu, serikali inajitahidi, vyombo vyote vya uokozi tunavyo na wameongeza vingine. Kama unavyoona mkuu wetu wa mkoa yupo, OCD yuko hapo, na katibu tawala wa wilaya yuko hapa. Nadhani viongozi wote wako hapa. Uokoaji unaendelea vizuri na nadhani tumeshaokoa watu kati ya 24.
Na pengine mpaka hivi sasa kwa hili ambalo linaendelea, wito wako pengine labda ni upi?
Wito wangu ni nishukuru na naishukuru serikali kwa kweli, wanaitika kwa wakati, na tuna hao tuliowaokoa hao 24 wakiwa hai, wengine wamechoka, magari yamepeleka Sekou Toure, lakini ni kwa sababu ya serikali, kwa sababu vyombo wanavyotumia vinawahi na wako wasikivu wanaitika. Nashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Sawa, mwenyekiti, bila shaka bado tuko hapa, kwa hiyo kama kutahitajika mengine maelezo zaidi, basi tutaendelea kuzungumza, lakini pia na kuwapata wahusika wengine ambao wamefika, kwa sababu wapo viongozi wengine ambao wametoka serikali ya mkoa wako katika eneo hili. Ni vyema pia na wao tukipata nafasi tutasikia kutoka kwao katika hali ambayo inaendelea eneo hili.
Asante sana, maana uokoaji bado unaendelea.
Sawa, Jacob Richard Blai, hicho ndicho ambacho kwa taarifa ya awali ni ambacho kinaendelea huko maeneo ya Bwiru. Maeneo huko ya Bwiru Ziwani, kwa wale ambao ni wenyeji na ni Moja kati ya mialo ambayo inatumika zaidi kuzalisha dagaa, kwa hiyo ina umaarufu mkubwa katika eneo hili la Bwiru, lakini hicho ambacho kinazungumzwa ndicho ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo tunaendelea kuzitafuta taarifa na kupata pengine update zaidi. Ni kuambia tu ndugu zetu waendelee kuisikiliza 93.7 Jembe FM kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea huku, basi tutakuwa tunaendelea kuwajuza.
Sasa pengine kabla hujatoka kwenye laini, George Kivumbi hapo, natamani kujua pengine ni kwamba chombo kimezama au nini kilichotokea hapo?
Yaani inachoonekana ni kwamba chombo kile kimezama kwa sababu alivyozungumza mwenyekiti, kama nitamnukuu vizuri, kwamba maji yalivuja kwenye chombo. Kwa hiyo na obvious maji ikisha kuwa shida hiyo si kiutaalamu, lakini lazima chombo kinakosa balance na kuweza kuzama. Kwa hiyo tutaendelea kupata kwa wataalamu ambao wako hapa, watatuelezea, kwa sababu bado wapo viongozi mbalimbali, watu wa zimamoto na uokoaji na viongozi wengine kwa wataalamu katika hizo sekta wataweza kutuelezea zaidi. Hii ni awali tu, Jacob, ambao ametupatia mwenyekiti. Tuendelee kuwatafuta na wengine hapa kwa ajili ya ufafanuzi zaidi.
Hapana sana sana, tutapata taarifa zaidi kutokea hapo.
Asante sana.
Sasa mwenzetu George Kivumbi tukiungana naye hapa na ametupa taarifa kile ambacho kimetokea Bwiru huko, na ni moja kati ya tukio la ajali ambayo imetokea majini. Na ripoti kamili tutaendelea kuzipata kupitia 93.7 Jembe FM. Endelea kusalia papo hapo, endelea kutusikiliza ili endelee kuzipata taarifa kwa kina zaidi. Mimi nakomea hapo, asante. Tukutane wakati mwingine.